Umetaka hujataka, Sara ni mali ya Frank mpaka mwisho dunia.
Sitaki Frank, hapana. Hapana.
Sara.
Dada, dada. Dada, dada.
Mdogo wangu unaitwa nani?
Mimi naitwa Eliki.
Eliki. Mgonjwa uliyekuja naye ni nani yako?
Mgonjwa nilikuja naye ni dada yangu.
Dada yako. Ina maana kwenu hakuna mtu mzima wa kumleta mpaka uje wewe na hali aliyokuwa nayo ile?
Kusema kweli dokta, katika familia yetu tumebaki wawili tu, mimi na dada yangu. Hakuna mtu mwingine wa kusaidia.
Pole sana. Dada yako anaitwa nani?
Anaitwa Sara.
Anaitwa Sara. Sara nani?
Sara Godfrey.
Ana miaka mingapi?
Kwenye miaka sidhani.
Sawa. Unatoka mtaa gani?
Mambulo B.
Mambulo B. Sasa Eliki, baada ya vipimo dada yako tumegundua ana tatizo kubwa sana. Ana shida ya moyo. Na hali ilipofikia tatizo lake ni kubwa sana. Gharama zake ni ngumu sana. Na ulivyoniambia sidhani kama mtaweza kumtibia. Ila nachoweza kusaidia, kuna dawa ambazo tunaweza kumpa kwa ajili ya kupunguza tatizo, sio kumponya tatizo. Pia nazo ni gharama.
Ina gharama gani hizo dawa?
Dozi ya kunywa mwezi mmoja shilingi 300,000. Sasa hatuwezi kuendelea kumpa drip ndani. Naomba utafute 150,000 tuweze kumwanzishia dozi. Hiyo nyingine nitajua nitakusaidiaje. Sasa sijajua mpaka lini utakuwa na uwezo wa kuleta hiyo 150,000.
Daktari, sisi hatuna uwezo wa kuleta hiyo 150,000. Lakini na imani ninapotoka hapa naenda kupambana. Sasa nimsaidie dada yangu.
Haina shida mdogo. Hakikisha unarudi tuweze kumsaidia mdogo wa dada yako, sawa? Hakikisha kesho unarudi. Sawa?
Sawa. Mimi naenda.
Haya.
Si unajua binadamu tupo wengi tumejawa na fitina. Wapo wanaotaka mimi nife nipotee nisibaki hata jina. Haijalishi tatokea mashariki, haijalishi tatokea kaskazini, haijalishi tatokea magharibi, yupo hapo hapo ulipo. Nipambanie Maulana, nipambanie Maulana,
Alafu kitu kingine mdogo wangu, sikiliza, nenda gereji yoyote, fundi ukienda kujifunza ufundi ulipwi.
nipambanie Maulana, nipambanie Maulana.
Zee. Una kisu cha ngaribu unataka kuntoa uhai, umesahau ni mangapi ambayo nimekufanyia. Tatizo la nchini bila shaka unatambua, tawe na gonjwa wa mafua ni tatizo kutatua. Mama kanambia kuna watu na viatu, mwanangu tenda mema kisha uende zako. Washaniroga sana na kunifanya kivuli, nia yao kuniacha nikiwa niko na sufuri. Asante Mungu Baba kunipa pumzi na hema. Kuna wengi wanatamani nisikwe nikiwa na hema. Sina nguvu kama Obama, nina macho natazama wachawi wa kabila.
Sawa.
Ndio dokta.
Naona maendeleo sio mabaya. Hali uliyokuja nayo na kwa sasa ni tofauti kidogo. Ulivyofika ulikuwa hujitambui kidogo. Uliletwa na mdogo wako. Na tumekupima vipimo, tumegundua kwamba una tatizo la moyo. Hili tatizo ni kubwa sana kwako.
Tatizo ambalo linahitaji uwe makini sana.